Muda mwingine tena tunakutana ndani ya Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, ambapo taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi tayari amekwisha kukabidhi ripoti kunako uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na wachezaji ambao anawahitaji msimu ujao wa mashindano, msimu wa 2024 2025, ambapo tayari uongozi wa Yanga umekwisha kuanza kuifanyia kazi ripoti hiyo, ambapo ripoti ya Miguel Gamondi imewataja wachezaji kadhaa ambao wanataka waongezeke, ambapo ni wachezaji takriban watano, ambapo wachezaji hao imewajumuisha wachezaji kama Beno Kakolanya ambaye huyu ni mchezaji wa Singida Fountain Gate, mchezaji ambaye alikimbia kambini siku ya mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Yanga pale katika dimba la CCM Kirumba, na taarifa hii ilitolewa pale pale siku ya mchezo huo. Na mchezaji mwingine ni Yusuf Kagoma ambaye huyu mchezaji anacheza pale kunako kikosi cha Singida Fountain Gate, mchezaji ambaye amekuwa na kiwango bora sana kwa misimu kadhaa akihudumu katika kikosi hicho cha Singida Fountain Gate. Lakini pia kuna Frank Carlos Zuzum ambaye ni mchezaji wa ASEC Mimosas. Mchezaji huyu wale ambao walikuwa wanafuatilia michuano ya klabu bingwa barani Afrika bila shaka waliweza kumuona na waliweza kuvutiwa na kiwango chake. Hivyo Yanga amekwisha kutuma ofa na wanamhitaji awepo sehemu ya kikosi chao, ukizingatia klabu ya Yanga wamekuwa na bahati sana na wachezaji hawa wanaotokea kunako ligi ya Ivory Coast na kunako kikosi cha ASEC Mimosas. Wachezaji ukizingatia mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kuna mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula na pia kuna mchezaji kama Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye ni tegemezi sana kuna kikosi cha Yanga. Wana Yanga wanaumwa sana wasipomuona uwanjani, ambapo hivi sasa mchezaji huyu hachezi, wana Yanga wanamzungumza sana, wanamhitaji. Yanga wanaenda tena ASEC Mimosas wanamtafuta Zouzoua mwingine. Lakini pia kuna Serge Poku, huyu mchezaji wa ASEC Mimosas, bila shaka huyu mchezaji aliimbwa sana na media nchini Tanzania pamoja na wapenzi wa soka nchini Tanzania kwenye vijiwe mbalimbali vya soka. Serge Poku alikuwa akizungumzwa sana, ambaye Yanga wanamhitaji awepo sehemu ya kikosi chao msimu ujao. Na pia kuna Khanyisa Mayo, huyu ni mchezaji wa klabu ya Cape Town pale nchini Afrika Kusini. Hawa ndio jumla ya wachezaji watano ambao wapo kwenye ripoti ya kocha Miguel Gamondi akiwahitaji wawe sehemu ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao wa mashindano, msimu ambao Yanga wanatakiwa kujiimarisha vizuri mno kuhakikisha kwamba wanaleta ushindani ambao wameuleta msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, ligi kuu kule CRDB Bank Federation Cup kwa maana ya shirikisho nchini Tanzania. Wamekuwa na ushindani mkubwa, hivyo wanahitajika kuwa na kikosi bora zaidi kuweza kufanya vizuri zaidi ya hapa ambapo wamefanya kwa msimu huu. Lakini pia mpaka sasa klabu ya Yanga imethibitisha kuwa itaongezea mikataba wachezaji kadhaa ambao wanamaliza muda wao ndani ya kikosi hicho, ambapo wachezaji hao ni pamoja na Djigui Diarra, pana Bakari Nondo Mwamnyeto, pana Clement Mzize pamoja na Aziz Ki. Huenda wakawa wanajiuliza tena kwa nini tena Mzize wakati Mzize anahitajika na Azam. Huenda mambo ya kibiashara hajakaa sawa, ndio maana Mzize amejumuishwa hapa. Na Stephane Aziz Ki yeye mwenyewe alishathibitisha kwamba ana mambo mengi hajayatimiza ndani ya kikosi cha Yanga, hivyo hawezi kuondoka msimu huu. Kwa usishangae kuona Yanga wakimuongezea mkataba Stephane Aziz Ki. Lakini utajiuliza kwa nini Mwamnyeto? Mwamnyeto ni mchezaji ambaye ni mwandamizi ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji ambaye hata kama wewe utaona anafanya vibaya, lakini kuna namna fulani akitumika Mwamnyeto mambo yanakaa vizuri. Djigui Diarra haina ubishi kwamba ndiye mchezaji ambaye anaiongoza Yanga vizuri sana. Ukiangalia mashambulizi ya Yanga yanaanza na Djigui Diarra. Ukiangalia namna Djigui Diarra anacheza, huwa anafanya klabu ya Yanga inakuwa ina wachezaji wengi na namba kubwa ya watu ndani ya uwanja, hususan ukiwaruhusu klabu ya Yanga wamiliki mpira, basi utakuta Djigui Diarra anasogea hadi juu akihakikisha kwamba anafanya kazi karibu zaidi na viungo wake wa chini. Hivyo klabu ya Yanga kumuongezea mkataba Djigui Diarra watakuwa wamefanya vizuri sana. Na klabu ya Yanga inafanya hivi na wanasema kwamba imekwisha kuanza kutendea kazi ripoti ya mwalimu Miguel Gamondi mapema, ikihakikisha kwamba inafanya usajili mapema na klabu inaingia kambini mapema kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa mashindano ya 2024 2025, ambapo klabu hii itakuwa ikipata changamoto kubwa kutokana na ubora ambao ameonyesha msimu huu. Msimu wa mashindano 2023 2024, klabu ya Yanga ilikuwa na msimu bora sana mashindano. Watu wengi wanasema kwamba hawajawahi shuhudia Yanga ikiwa katika ubora huu. Sasa timu nyingi hususan kimataifa kule ambapo wanakwenda, watakapokuja kucheza na klabu ya Yanga, basi lazima Watacheza kama wanacheza na klabu ambayo ni giant, ina uwezo mkubwa. Hivyo Yanga wahakikishe kwamba wanafanya usajili bora na maandalizi yao yanakwenda kuwa vizuri ili kuhakikisha kwamba wanaonyesha ushindani ambao wameonyesha msimu huu ambapo wamefika hatua ya robo finali mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Hatari kweli kweli. Hii ni Mbayu TV na mimi ni David Edward. Nikutakie tu uwe na wakati mwema.